Ukiingia siku ya 29 leo, huku akitaka kaunti kushughulikia matakwa yao. Wahudumu hao wanataka utekelezaji wa makubaliano ya pamoja ya kazi, upandishwaji vyeo na ajira za kudumu na pensheni kwa wahudumu wa mpango wa UHC. Aidha, vyama vya wahudumu hao vimeibua maswali kuhusu tajriba za baadhi ya wanaotoa huduma kwa sasa katika hospitali za kaunti, huku akiapa kuendelea na mgomo huo.
Jambo kuu ni kwamba tunalia CBA ambayo Council of Governors wamekataa kusign kwa sababu wanasema wanataka ku upya. Kumbuka kwamba tulienda mgomo mwaka wa 2020 2017 na tukakuwa na maelewano yenye tuliweka kwenye meza. So tumesema tunataka hiyo maelewano ikuwe implemented na tunataka iwe implementiwe kikamilifu.
We as healthcare workers in Uasin Gishu are not going back to work until the CBAs are signed, until our salary arrears are paid, until workers are promoted. Because right here, we have workers who have stagnated for up to even 10 years.
Tukiongelea pia watu ambao wameajiriwa kwa mahospitali zetu kwa sasa ambao wamesimama kwa niaba yetu ni students ambao hawajahitimu. Wengi wao wanafaa wa chini ya mtu ambaye amehitimu.
Na mtazamaji, kwenye